Ukifuatilia maisha ya watu wengi hapa duniani, mwanzoni walianza vizuri sana, walikuwa wanafanya mambo yao vizuri sana, walikuwa wanaishi maisha ya furaha, amani na hawana stress yoyote hapa duniani. Lakini baada ya kuingiza kitu mapenzi, kimekuja kikichanganya akili za watu wengi, waanze kupotea, waanze kupoteza mwelekeo, waanze muda mwingine kutoka kwenye hali ya kutimiza ndoto zao, basi mapenzi yakachukua zile ndoto, yakaharibu kila structure, yakaharibu kila mfumo, na mwisho wa mwisho wakaziacha njia nzuri za kumtafuta Mungu au njia nzuri za kubadilisha maisha yao au njia nzuri za kutimiza ndoto zao, na wale wapenzi wakawa ni Mungu kwao. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba maisha yako lazima sasa ubadilishe vipaumbele. Maisha yako sasa, anza kujua ni nini usimamie ili maisha yako yasije yakatetereka. Ni kwa muda mrefu sana mpenzi wako umekuwa ukimwona ndo Mungu kwako. Ni kwa muda mrefu sana mpenzi wako umekuwa ukimpa kipaumbele kwa kila kitu. Ni kwa muda mrefu sana umependa kupitiliza, yaani mapenzi ambayo ungetoa kwa Mungu wako, ambapo yeye anasema kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu, yafaa nipendwe, niabudiwe, niheshimike. Lakini wewe mapenzi yale yale ambayo ungefaa umpe Mungu ukampa mwanadamu. Ndio maana mpaka leo unateseka kwenye mahusiano, mpaka leo haupati yale matokeo mazuri, mpaka leo mpenzi wako anazidi kukutesa. Sasa leo nataka nikupe siri za kufanya ili uache mara moja kumpenda mtu asiyekupenda, ili uchukue ule upendo ule ule umpe Mungu wako. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya na kukifanyia kazi, anza mara moja kujipa nafasi. Unapojipa nafasi unafanya nini? Kwanza unagundua kwamba maumivu kwenye maisha ya mwanadamu ni kitu cha kawaida. Inawezekana kuna maumivu ya kuachwa, maumivu ya kukataliwa, maumivu muda mwingine ya kuonekana wewe hauna thamani, maumivu muda mwingine ya kukoseshwa hisia. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye unatamani kwamba angekupa kitu fulani kihisia, lakini ameshindwa kukupa. Kwa unapozidi kumpa nafasi kwenye maisha, unazidi kujichosha, kujiumiza. Lakini kitu cha hapo hapo lazima ualau au uache mara moja kuwa ni mtu mwenye kujuta kila wakati. Kubali maumivu, lakini usikubali kuendelea kuishi kwenye maumivu. Lakini pale lazima kwamba kuna wakati huwezi ukamwongoza mwanadamu mwenzako. Ni sawa ni mtu ambaye unampenda, ni sawa ni mtu ambaye alikuahidi kwamba nitakupenda maisha yangu yote, lakini lazima ifikie hatua usiwe na nguvu ya kumwongoza na kumtawala wewe jinsi unavyohitaji. Lakini kitu cha nne, lazima uhakikishe uwe mbali na huyo mtu, kwa sababu kadri unavyozidi kuwa karibu naye unazidi kuleta matatizo, unaleta uadui, unaleta hali isiyo ya amani, unaleta kumfanya zidi kuwa adui, na muda mwingine yale mapenzi kuzidi kupotea. Lakini pale pale lazima uwe tayari kuweka wazi hisia zako. Muda mwingine lazima umwambie kwamba yes, hichi kitu ulichonifanyia sio fair. Kwa hiyo kuanzia leo kwa kweli mimi naomba tusijuane tena. Lakini pia lazima uwe tayari kujua, je, kuna njia nyingine ya kuweza kuwa na furaha zaidi ya kuwa na mtu huyo? Maisha yako usipoweza kugundua baadhi ya ishara mapema, utajikuta unasumbuka, unahangaika, unahangaika na kitu ambacho hakitambui thamani yako. Lakini pia pale pale acha kulaumu. Najua ni kweli amekutendea jambo baya, ni kweli ulimpenda kwa moyo wako wote, ni kweli ulijitoa kwake, yani hivyo ukawa unategemea kwamba na yeye akupende vile vile, lakini matokeo yake amekuja kukupuuza, kukudharau, muda mwingine kukuonea, muda mwingine kukutukana na kudhalilisha. Sasa inapotokea hiyo kwenye maisha yako, kuwa tayari kutolaumu wala kumlaumu mpenzi wako. Amini kwamba nimependa nisikopenda. Amini kwamba hii njia niliyoipita basi ina miiba na sio sahihi, basi naweza nibadilishe njia. Maisha yako usikubali kuendelea kuumia, na wakati kuna njia nyingi za kufanya kwenye maisha, na uwe mwenye furaha. Lakini kitu cha nane, lazima uondoe kila kumbukumbu zote za mahaba juu yako. Ni kweli mwanzoni alikuonyesha upendo, ni kweli mwanzoni alikuthamini, ni kweli mwanzoni alikupa nafasi, lakini hayo yote lazima uyasahau kama unataka kuendelea kutoumizwa na yule mtu ambaye hakupendi kwa sasa.
Lakini hatua ya pili, lazima uwe tayari kutengeneza njia za muda mfupi za kuondoa tatizo. Inawezekana baada ya kupata matatizo ya kukataliwa, basi umeanza kuwa ni mlevi, umeanza kumpigia simu mara kwa mara, umeanza kumtumia message mara kwa mara. Sasa unachotakiwa kufanya ni hakikisha simu yake au namba yake ya simu unaifuta, au kama vipi usipokee wala usipige simu. Lakini hakikisha pia unawafuta wale watu wote wa karibu yako ambao wanaweza wawe ni kizuizi cha wewe kuwa na furaha. Lakini lazima muda mwingine udistract yourself, utengeneze vizuizi vya kuzuia usizidi kutengeneza ukaribu na yule mtu. Kwa mfano, unaweza umpigie rafiki, uongee na rafiki badala ya kumtafuta yeye azidi kukuumiza. Lakini muda mwingine lazima utafute assignment, kitu cha kufanya ili kipoteze muda wako. Au muda mwingine kama ni kufanya mazoezi, au muda mwingine hakikisha usifanye au kusikiliza au kusoma stori yoyote ya kukuumiza. Hayo ni mambo ambayo lazima uyape kipaumbele. Lakini lazima muda mwingine ifikie hatua uorozeshe vitu ambavyo ni bora vya thamani ambavyo unahitaji utimize, ambavyo vitazidi kukupa furaha na kufanya ufanikiwe sana hapa duniani. Lakini hatua ya tatu, anza kujiponya. Kwenye kujiponya ufanye nini? Zuia kumbukumbu zozote ambazo zinaleta hali ya kukufanya uwe mnyongovu na ukate tamaa. Hisia hizo ni kama zipi? Let's say unawaza mapenzi mliopeana, bichi mliko kwenda, maneno matamu aliyowahi kupa, au vitu ambavyo alishawahi kupa ambavyo vinakumbukiza ile hali ya mapenzi juu yake. Sasa hivyo ni vitu ambavyo kwa kihalisia ni vitu vizuri, lakini vitu vibaya kwa sababu vitakuwa vinakumbushia maumivu ya mapenzi kwako. Lakini pia unao uwezo wa kuongea na mtu ambaye ana uwezo wa kukupa msaada, kukutia moyo, kukubadilishia maisha, lakini muda mwingine kuzidi kukufanya ujione bora wa thamani na ambaye anaweza kufanikiwa bila kujali maumivu uliyoyapitia. Lakini pia lazima uanze kukua kiroho. Watu wengi wanakosa kupata msaada kwa sababu wanajitenga na Mungu, wanaamini dunia, watu wa dunia ndo kila kitu. Lakini ukianza kupata maarifa ya kimungu, utaanza kumpenda Mungu na mambo ya dunia yote utayaona ni takataka, na hivyo utaweza kuponya maisha yako. Lakini pia lazima ustrengthen your support team. Ni watu gani kwenye maisha yako ni watu wa muhimu sana? Ni vitu gani ambavyo kwa vinakufanya ubongo ufurahi? Hivyo vitu ndio vitu vya kuvipa kipaumbele zaidi ya vile vitu ambavyo vinazidi kukufanya uzidi kudumaa. Lakini hakikisha mawazo yako yanakuwa ni bora. Jifunze mambo mapya, badilisha mfumo wa maisha yako, jipende zaidi, anza kupambania ndoto yako, badilisha hata ratiba za maisha yako. Kama ulikuwa umezoea kuongea naye muda fulani, basi badilisha ile ratiba, uwe sehemu au na watu ambao wanazidi kukutia moyo, kukupa furaha. Lakini jitafute wewe, umepotelea wapi? Mapenzi yasije yakakuchanganya ukakuta unapoteza utu wako, unajipoteza wewe, unapoteza thamani yako, unapoteza ndoto zako na malengo yako hapa duniani. Kumbe mapenzi ambayo ni kitu cha kupita kimekuja kika stagnate au kikarudisha nyuma zile jitihada zako za mafanikio. Lakini ifikie hatua uwe tayari kujiweka nje ya comfort zone, yani mazingira yanayokupa furaha. Ni kweli ulipokuwa na mpenzi wako ulikuwa mwenye furaha, una amani, lakini anza kutokubali kuishi maisha ambayo yanakupa furaha tu. Kubali muda mwingine kutoka nje ya boksi, uanze kufanya kitu ambacho kitakufanya ubadilike na uwe mtu wa thamani sana hapa duniani. Lakini hatua ya nne, anza kumove on. Anza kupiga hatua, anza kuishi maisha yako, anza kujipenda, anza kujithamini. Hakikisha unaanza kujua mwanzo wa maisha yako, kuanza upya kwenye maisha yako na kuacha kurepresi mawazo ya maumivu kwenye maisha yako. Ukiacha hakika kuzidi kujiweka kwenye michezo ya kuzidi kukuumiza na kupa uhakika, ndani ya muda mfupi unaweza kute unakuwa mwenye furaha. Lakini pia hakikisha unakaa ukiwa ni mtu ambaye unajitia moyo, unabadilisha maisha yako na unapambania ndoto zako. Na kumbuka, hapa duniani umekuja kwa kusudi maalum.
Haukuja kwa kusudi tu la mapenzi, bali umekuja kutimiza ndoto, na mapenzi ni kitu cha kupita tu, ila ndoto yako ndo kazi uliopewa na Mungu wako ili uje uitimize hapa duniani. Leo ukianza kubadilika, leo ukianza kujipenda, leo ukianza kujitanguliza zaidi, leo ukianza kujithamini, nakupa uhakika hakuna chochote cha nje kitakachokupa stress na maisha yako yatabadilika na utakuwa wa thamani sana hapa duniani. Nataka nikwambie kwamba baraka za Mungu, nguvu za Mungu zinafanya na wale watu ambao wameacha maumivu, wameacha kujitukana, wameacha kujidharau, wameacha kuwabeba watu wakamtanguliza yeye, na hakika leo ndo watu wenye furaha na amani hapa duniani. Na wewe leo ni siku yako ya kuwa na furaha. Usikubali kuwabeba watu wanaoumiza maisha yako. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana and see you on the next lesson.